Niambie kwanza kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Dickson Joseph.
Bwana nimeshtuka bwana.
Kwa nini?
Dickson nikafikiri pacha.
Job. Ndio maana tumeshabikia kwa sababu lazima tuwe pamoja na yeye. Kwa sababu is the same. Si unajua?
Wajina.
Majina wanaenda pamoja.
Bwana Dickson Joseph.
Wanakwambia ndege wanaofanana ndio wanaruka pamoja. Kwa hiyo nimekuja kushabikia timu yangu, wachezaji wangu wote, pamoja na mashabiki wanaokuja, tusupport pamoja tuone ili msimu ujao tunaanza vipi.
Msimu ujao mnaanza vipi kwa ukiwa na maana?
Msimu ujao tunataka tuanze na makombe kama tunavyoendelea pia, kwa sababu ndio lengo letu kwamba sisi wananchi waendelee kupata burudani kila kukicha, bila kupumzika.
Tukirudi kwenye mchezo huu hapa. Kwako nataka kufahamu wewe leo umekuja kushabikia ama kushuhudia mechi hii ukiwa kama shabiki kwenye upande upi? Wa Dickson Job ama Kibwana Shomari?
Mimi bana, wote ni wa kwangu,
Wote familia.
wote familia. Kwa hiyo mimi nawapa support kama wote. Patakapo kuja kupatikana ushindi ndo tutaenda huko, kwa sababu pia ni timu moja, wachezaji wote.
Yaani kwamba wewe lazima uwe na timu kaka.
Mimi lazima niwe na timu, lakini pia mimi nipo kwa timu Kibwana Shomari.
Au jukwani goli upo timu Kibwana Shomari. Bwana wewe ni mkazi wa Morogoro hapa hapa umesafiri?
Mimi ni mkazi wa Morogoro hapa hapa, japo sio sana, lakini ni wa muda kidogo.
Ila ni mtu wa boli.
Ni mtu wa boli kutoka Biashara United Mara.
Kwa bahati mbaya hampo.
Ampo na ila tunasonga, tutakuwepo pia.
Msimu ujao tena.
Kwa sababu usipoanguka natakiwa ukubali, uinuke, uendelee.
Kwako mechi ya namna hii, mechi ambayo mashabiki mnaingia kwa kutoa viingilio ambavyo tayari vinakuwa elekezi, viingilio ambavyo vinakwenda kutoa msaada kwa watu ambao wanapitia matatizo mbalimbali. Kwako jambo ambalo wanalifanya Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job na timu yao kwa ujumla, kwako unalichukuliaje?
Na mimi nimelisupport, ndio maana pia nimesogea hapa na washikaji zangu kwa sababu ya support kama hiyo. Ni jambo jema ambalo nchi yetu inaendelea kupambana, kwa sababu wananchi wanalitambua hilo na wachezaji wanalitambua hilo. Tunafurahi sana kwa sababu ni jambo ambalo linaleta support kwa watu ambao wana uhitaji. Kwa hiyo timu kama Yanga, Simba, unaona ni jinsi gani wanafika sehemu, wana support, wanavyosupporti wanaonyesha ushirikiano, na sisi ndio maana natupa moyo, tunakuja kutoa viingilio kwa ajili ya kusapoti watu kama hao. Kwa hiyo tunaomba timu zetu ziendelee kufanya hivyo ili na timu zingine zijifunze kutokana na hizo timu kubwa kwamba zinafanya nini katika maendeleo ya jamii.
Kwako huu ni msimu wangapi kuja kushuhudia?
Mimi huu ni msimu wa pili kushuhudia haya mambo yanafanyika. Kwa hiyo tunashukuru sana wanapokuwa wanafanya hivyo, tunaendelea na mengine yatafuata na utakuja kutokea kitu kikubwa zaidi. Utashangaa mambo yanazidi kwenda. Hata timu ndogo pia tunatamani ziendelee kufanya hivyo katika mapumziko kama haya. Tusupport bana. Yeah.
Na leo ni mchezaji yupi hasa ambaye unatamani kumshuhudia? Maana kuna nyota wengi wa ligi kuu hapa wapo, wachezaji kutoka sehemu mbalimbali wanakuwepo sehemu ya mchezo huu.
Mimi kiukweli natamani kushuhudia wachezaji wote ambao wamekuja kwa ajili ya mechi hii. Ila sitaweza kumtaja ni mchezaji gani kwa sababu performance ya leo unaweza kuiangalia, sijajua kama amepiga mazoezi kivipi, ila natamani kwamba leo nione mpira kati ya Kibwana Shomari na Dickson Job.
Sasa wewe kuna mchezaji ambaye pengine timu yako ya Yanga haijacheza muda mrefu, unaitamani kumuona, nataka kufahamu kutoka kwako. Pacome yupo?
Pacome ni mchezaji mzuri, yupo, tunaendelea kwa sababu tunahitaji pia kwa wale ambao pia wanakuwa hawapati namba leo, wakipata namba pia wacheze. Tunaendelea ili tusupport kwamba hao tuendelee kuwapigia kura, tuendelee kuwa nao msimu ujao.
Kwani kuna mchezaji unafikiri astahili kuwepo msimu ujao?
Ndio, wapo.
Kama nani?
Wapo kama Dennis Nkane hawataweza kuwepo kwa sababu ya tetesi zinazosema.
Anasema wewe sasa achana tetesi, wewe ambaye unahisi kabisa huyu bwana jamaa tupishe.
Mimi Dennis Nkane ni mchezaji mzuri kulingana na namba, ndio maana inasababisha kwamba anakuwa haweki kwa wakati ambao tunauhitaji, ila ni mchezaji mzuri, sijawahi kumbeza hata siku moja.
Mwingine ambaye wewe unahisi kwamba msimu ujao babu tunaomba utupishe kidogo.
Wachezaji wote ni wazuri, lakini mimi siwezi kutaja kwamba mchezaji fulani atupishe kwa sababu sisi ni watazamaji, lakini wanaopika jikoni wapo. Kwa hiyo mimi na support kwamba endapo itatokea wachezaji wote nafasi yake imetoweka, basi tutamshukuru kwa wakati aliyotumikia timu yetu.
Lakini sitaweza kumwambia mchezaji yoyote kwamba atupishe kwa sababu sina mamlaka ya kusema hivyo kwamba mchezaji fulani atoke, kwa sababu mimi simlipi chochote, mimi ni mshabiki wake pia. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachotakiwa ni kwamba nashukuru sana kwa wachezaji wetu, tumemaliza vizuri bila majeraha na nini. Tuendelee kupambana ili msimu ujao tuanze wote. Atakayebahatika kwamba hayupo, basi tunamshukuru tena akatafute changamoto sehemu nyingine.
Kuelekea katika mchezo huu, mmoja kati ya watu ambao watakuwepo siku ya leo ni rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Ikatokea ukapata nafasi kwa kukutana naye mahali popote, kitu gani ambacho unaweza kumwambia kuelekea msimu ujao?
Mimi msimu ujao nitaenda kumwambia kwamba sisi bana tunampenda sana na tunatamani aendelee kuwepo kwa misimu itakayoendelea ili tuendelee kuchukua makombe, kwa sababu tumeshaona hatujawahi kuferi kama akiwepo karibu na sisi. Ni vitu ambavyo naweza nikamsupport kwamba nikumwambia kwamba ninampenda, ninamtamani kwamba aendelee kuwepo katika msimu inayoendelea pia. Ya, kama engineer
Na engineer bwana, ukataka kumnongoneza bwana, kuna mchezaji upande wa pili, mchezaji gani mchomoe?
pale. Pale mimi naweza nikasema kwamba hata tukipata hata beki kama Che Malone anaweza
Sasa maoni pale Yanga anakuja kucheza nafasi ya nani?
nafasi zipo.
Ya nani? Nataka uniambie.
Nafasi zipo.
Ya nani mzee wangu? Ya nani?
Nafasi zipo kwa sababu tunaweza
Bacca anaanzia benchi
Bacca hawezi kuanzia benchi. Ila mchezaji mzuri hata Diki anaanzia benchi endapo kama wachezaji wapo ambao wanatrainiwa, kwa sababu mechi zipo lakini wachezaji pia wapo.
au Diki?
Mbona hata yule wa Uganda anakaa benchi? Ni mzuri lakini anakaa benchi kwa sababu ya namba. Unapoingiza wachezaji wamecheza wamewini vizuri, haina haja kwamba labda kila mtu kama kuna mechi wachezaji wawili lazima wote wacheze kwa mechi moja, hapana. Ila japo tunachotaka waga ni mabadiliko, kwamba ni changamoto gani ambayo unaweza kusupport mtu fulani aendelee kujituma. Umeona? Wachezaji wote ni wazuri. Unaposajili mtu ni mzuri, ila anapokutana changamoto ambazo zimemzuia kwa kiasi fulani, ndio unaangalia kwamba haiwezekani kwamba kumtoa kwa wakati huo, ila unatafuta mbadala wake ili amchangamshe, si ndio? Kwa sababu ukisema kwamba ubadilishe utakuwa kubadilisha. Akiharibu kidogo huyu sio mzuri, lakini ukisema kwamba unamwekea mbadala atakuwa mimi nikikaa benchi naendelea kuumia. Kwa hiyo ukimwekea mwingine anakuwa anajisupport. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Shukrani.